Ilifika anataka kubariki watoto wake ambao ni Esau na Jacobo. Kipindi hicho Isaac akawa amefikia sehemu ambapo macho yake yameishiwa nguvu, amekuwa kipofu. Sasa hana ule uwezo wa kuona. Kwa sababu ya udhaifu huo ambao alikuwa nao, na kwa sababu ya uwezo wa kuona sasa hana, lakini katika moyo wake alikuwa anapenda watoto wake hawa sana ambao ni Esau na Jacobo. Wapendwa, ikafika sehemu akawaambia watoto wake, yule mkubwa ambaye ni Esau akamwambia kwamba ninakisikia maisha yangu yanaelekea mwisho wa kuwa duniani nikiwa hai. Kumbe wakati mwingine binadamu akitaka kufa, sijui kama anaelewa, lakini kwa mujibu wa Biblia Isaac alijigundua kwamba sehemu ninayoelekea si salama. Linanistua kiasi, yaani yeye ni kama alitabiri kifo chake na akaelewa kwamba ninapoenda naenda kufanya nini? Naenda kufa. Na hili linanikumbusha wakati ambapo Hezekia anaambiwa ya kwamba andaa, yule mfalme Hezekia, andaa mambo ya nyumba yako, maana utaenda kufanya nini? Utaenda kufa. Inanisitua kiasi. Kwa hivyo Isaac, wapendwa, akaelewa ya kwamba katika maisha yake sehemu ambapo amefika anachungulia kifo, anakaribia kwenda kufa. Lakini akawa amekumbuka jambo la maana kwamba ninapoenda katika kifo sijabariki mtoto wangu mzaliwa wa kwanza. Akawa anakumbuka hilo. Ndiyo ninaelekea katika uzee wangu, ninapoona naelekea kwenye kifo, lakini akakumbuka kwamba kuna kitu kizuri ambacho hajatenda kwa mtoto wake na kwa watoto wake. Mzee huyu alipokumbuka, wapendwa, ndipo akamwambia Esau kama kijana yake mkubwa, kwa sababu naelewa kwamba urithi unapeanwa kwa mtoto wa kwanza. Basi akamwambia hivi, kijana wangu, kwa sababu ya maisha yangu na muda wangu, naomba uende ukatafute kitoweo. Maana Esau alikuwa ni mwindaji, yeye kazi yake ilikuwa ni ya kuwinda. Sasa akamwambia nenda ukatafute kitoweo, na baada ya kutafuta kitoweo niletee, unitengenezee supu niweze kufanya nini? Kukubariki. Najua wakati mwingine ukweli hata wazee na mama, hawa wazee na wamama, wakati mwingine wanatamani sana wapate kasupu. Maana nyoye bona kasuri kala hakuiba akabuya wakogamba mang'ana buya, yaani anafurahi sana. Na hili pia linatuonyesha picha halisi kwamba kumbe tunapokuwa na wazazi wetu kwenye familia zetu ni vizuri tujilinde na kuwa haraka sana hata kuwafanyia kasupu wakiwa na nini? Na nguvu. Mzee anapokunywa kasupu anasema kijana wangu. Mama anapokunywa anasema eh. Hiyo inatukumbusha kile ambacho Bwana alisema. Nakumbuka Waefeso pale kwamba ipo ahadi tunapokuwa tumeheshimu nini? Wazazi. Ipo ahadi pale. Kwa hivyo wapendwa, akamwambia nenda tengeneza niletee ili nifanye nini? Nikubariki. Lakini nataka uone kinachoendelea. Kumbuka somo letu nasema ng'ang'ania nini wapendwa?
Mibaraka.
Ng'ang'ania mibaraka. Sitaki upotee kwenye somo. Isaac amemwambia nenda kijana wangu wa kwanza ambaye ni Esau. Nenda tengeneza supu niletee nifanye nini? Nikubariki, maana maisha yangu yako karibu kufanya nini? Kuishi. Ukweli kwa furaha na taadhima, na kijana huyu namna ambavyo alikuwa katika maisha yake wapendwa, alikuwa na furaha sana kwamba yeye ndiye kijana wa kwanza, akakimbia kwenda kutafuta kitoweo. Lakini wamama wenye hekima walikuwa wamama wakungu na mengi sana. Na usiposhika mama vizuri, mzee utajua hujui. Ndio hata leo hii kama uko na wanaita mkamwana, yule ambaye ameolewa kutoka kwako ameenda, si ni mkamwana? Nani anahudumia zaidi kuliko mwingine kwa ng'amo Kenya bongo?
endeha harewe kukumuhekerapo kati ya mzee na mama. Mama hata akipiga simu tu akipiga akimaliza hivi kakitu kameingia ndani, lakini mzee ataambiwa subiri tuone hali ni ngumu ngumu. Subiri mzee, tutao wa mama. Wapenda, kwa sababu ya muda ndio maana naenda na haraka kwa mambo haya ili msichoke sana, maana mmekaa sana. Basi ikatokea hivi, wakati Esau amekimbia kwenda kutafuta kitoweo, mama kwa mapigo ya haraka akasema Jacob ataingia.
Anapanga.
Yaani acha aende arudi, acha abarikiwe ukiwepo. Unajua kwenye mawazo ya Jacob haikuwa kabisa. Lakini kwa mapigo ya haraka mama amepiga haraka mawazo, kamwambia sasa nataka ufanye kitu. Esau anakuja kubarikiwa na baba yako na wewe utabaki. Sasa nataka kabla aje tuunde mpango.
Ndio.
Akamuuliza mpango upi baba? Mama, ambao tutaunda na wewe. Wacha nikuonyeshe. Siku na kondoo siku na kitoweo tayari nenda leta. Akakimbia akaleta. Lakini anapoleta pia anamuuliza maswali. Mama, baba ananigundua kati yangu na Esau, anatubainisha kwa vitu ambavyo tulizaliwa tukiwa navyo. Mojawapo, mimi nikienda ananigundua kwa sauti. Na Esau pia anamgundua kwa sauti na kwa mpakasa, maana haoni. Hiyo ni kitu ndogo bana. Kimbia fanya haraka. Wana mama walivyo sharp kwa mipango ya haraka haraka. Basi akamwambia andaa wewe. Kaandaa vizuri akamaliza. Akamwambia sasa iko tayari. Akamwambia very good. Na akamwambia nitaitengeneza. Unajua huyu ni mama sasa. Nitaitengeneza kama vile anapenda. Kama vile anapenda. Kwa sababu unajua wamama ndio wanaelewa mzee anakula kitu ni kipi anapenda. Kama ni kasupu kale kazito kazito, mama ndiye anasika. Maana wewe unaweza peleka kale ambao kanakaa hivi hivi. Ah, hii hainiingi. Ndio maana unaona mama akigundua siri ya mzee, mzee hata hawezi toka kwa hapo. Yeye atazeekea mpaka afie hapo akiimba huyo mama. Lakini mama asipogundua siri ya mzee, aria. Mzee anasema hapa hakuna uzito hapa. Amen. Sasa akasema nitatengeneza ile ambayo baba yako anapenda sana. Na kweli akaumba. Alafu akamkabidhi. Sasa Jacob anamuuliza, mama, ninapoenda si atanigundua? Anambia hiyo ni kitu ndogo sana kwangu. Acha wewe nikuandae vizuri. Akachukua vazi la Esau akamvalisha. Kwa nini? Harufu inukie ya nani? Ya Esau. Akachukua ngozi ile ya yule mnyama akafanya nini? Akamwekea vizuri sana mpaka kwa shingo.
Mikono.
Alafu akamwambia sasa nenda. Wapendwa, ng'ang'ania mibaraka yako. Angalia kinachoendelea kwenye nyumba hii kwa kisa hiki. Esau anang'ang'ana kuwinda, Jacob anang'ang'ana kutafuta nini wapendwa? Mibaraka. Anang'ang'ana hapa kupitia kwa mama. Wakaandaa vizuri, akakimbia akaenda. Alipoenda kwa mzee akamwambia, baba, nimekuja. Lakini unajua hata kama ni kuiba bado kuna kuwepo na swali. Hata kama ni ujanja wote unafanya mpaka maswali yatafanya nini? Yatakuwepo. Ndio maana naona hata kwa kesi zozote zile mpaka ujiandae. Kwamba ukiulizwa hapa utajibu vipi? Ukiulizwa hapa unajipanga. Swali linaweza katokea kona yote ile. Sasa Jacob alipozungumza kwa babake ambaye ni Isaac, sauti tu ikamtambulisha. Sauti peke yake ikamtambulisha, ikambainisha kwamba huyu si Esau. Babake akaanza na swali la umbali. Najua hata kuji uingilie mtu mfikie, mpaka uanze wapi? Mbali. Hapo enda direct. Akaanza na swali la umbali akamuuliza, mwanangu, imekuwa kuwaje leo umefanikiwa kwa haraka hivyo?
Akasema Mungu wako amefanya nini? Amenijalia. Hebu angalia maneno haya, hilo ameweza. Akaenda swali la pili, mbona nasikia kwenye matamshi na sauti yako sio Esau, ni Jacob? Akamwambia baba, sasa uone vile anaepa vile anaepa kuelekea sehemu ya mwisho, ndio abainisha kwamba ukweli ni yeye. Ndipo akamwambia sasa, jongea karibu ili nisikie kama ni wewe. Ndipo akasogea karibu, na aliposogea karibu, yule baba akampapasa kwa kweli, akasikia ndiyo yapo yale manyoya ambayo yanambainisha na kumtofautisha kati ya Esau na Jacob. Lakini la kushangaza, baba anabaki na swali, mbona sauti ya mtu mwingine? Lakini akasema sawa, kwa sababu mwanangu umekuja na umetengeneza na umeniletea, nami baba yako ninatoa mibaraka kwako. Hebu ona namna ambavyo anatoa mibaraka wapendwa. Ukisoma sura ya 36 ukiteremka, uone namna ambavyo baba anaanza kutoa mibaraka akipeana kwa Jacob. Ubarikiwe hata kama ni shambani, ubarikiwe hata katika mambo yako yote, hata kama ni mifugo yako. Alafu anasema kwamba na hata wale ambao wako kwako watakuwa chini yako. Na tena anasema ya kwamba wale ambao watakulaani wafanye nini wapendwa? Walaaniwe. Lakini wale ambao watakubariki na wao wafanye nini wapendwa? Wabarikiwe. Mchana wa leo wapendwa, sijui kama wewe katika kanisa hili la Bubuye West mpendwa unaye nisikiliza mchana wa leo, sijui kama unang'ang'ania mibaraka kama Jacob alivyong'ang'ania mibaraka. Kumbuka hadithi hii na habari hii inaanza katika sura ya 25, wakati ambapo mama alipata mimba, na alipopata mimba kwa muda mrefu, Biblia inasema kwamba alikuwa tasa, lakini Isaac alipoomba Mungu akakubali, akafungua uzao wa mama huyo na akapata mimba. Na alipopata mimba kuanzia 25 aya 21 mpaka 22 utaona ya kwamba hawa watoto walianza kufanya nini wapendwa? Kupigana ndani, kupigana ndani. Yaani Biblia inasema kwamba hata walipokuwa wanazaliwa pale ndani kwenye tumbo wanapigana, na hata walipozaliwa bado Jacob alikuwa anang'ang'ania kwenye kisigino cha nani? Cha Esau wakitoka. Ukiingia aya ya 31 mpaka 33, ilifika sehemu ambapo huyu Esau akahisi njaa, na alipohisi njaa mchezo mdogo tu ukafanyika. Jacob akamwambia, sasa kama unataka nikupe chakula, na wanaona kama ni mchezo wapendwa, lakini kama unataka nikupe chakula, sema tu kwamba mimi niwe mkubwa kuliko wewe, unipe uzaliwa wako wa kwanza, uzaliwa wako wa kwanza, kwamba sasa mimi Jacob ndiye mkubwa, wewe ndiye nini? Mdogo. Na kwa nia tu nzuri Esau anakubali kuuza uzalio wake, anamwambia hiyo tu, yaani haoni wapendwa, hiyo tu, anamwambia wewe kuwa tu mkubwa. Kuna vitu zingine wapendwa, katika historia hiyo, kuna vitu ninavyovitazama na kuona washiriki tunavifanya kwa mchezo mchezo na vinapoteza mibaraka yetu vidogo vidogo tu. Zaka ya Mungu anasema tutoe, wacha nitoe kitu chochote. Hautoi kulingana na makusudi ya mbingu kwamba ni asilimia ngapi? Asilimia 10. Si wamesema tulete, wacha tu nilete, kwa sababu wameshinikiza sana. Hakuna mibaraka hapo wapendwa. Lazima ujue kwamba huu utoaji unautoa kwa namna gani. Sasa Esau anatoa tu akiona kama ni mchezo, lakini mwisho yake amepoteza kila kitu. Na hiyo ndio ilichangia Vile ambavyo historia inasema hayo yote yalichangia kupoteza kwa mibaraka ya Esau katika maisha yake wapendwa. Na inarudi Esau anarudi kuwa mtumwa. Sasa katika aya ya 38, 27 pale 38 ndipo tukaona kwamba wapendwa, baada ya kupewa mibaraka imeenda, Jacob amebarikiwa na ametoka ameenda, Esau akaingia. Na alipoingia anamuuliza babake swali, swali la uchungu na swali la machozi. Kumbuka ilifika mpaka akalia, akaanza sasa kugundua wapendwa, kile ambacho amefanya kutoka nyuma. Akaanza kukumbuka historia, akaanza kugundua kile ambacho amepoteza wapendwa. Ndipo anapomwambia baba yake, baba, katika mibaraka ambayo uliokuwa nayo, je, kuna hata kidogo ambayo imebaki baba unipatie? Esau alilia wapendwa, alilia sana kwa uchungu na kwa machozi makubwa, na aliweza kujutia sana kitendo ambacho alikuwa amefanya. Wapendwa, katika mchana wa leo, yawezekana ni mimi, yawezekana ni wewe. Naweza ikafikia sehemu wapendwa, ndiyo tumeambiwa kwamba tumheshimu Mungu katika matoleo yake, tumheshimu Mungu katika mali yake, lakini wapendwa, kwa kuto kung'ang'ania mibaraka hii ya kimbingu, tunaweza tukapoteza hata watoto wetu ambao wako mbele wasiwe na faida, na baadaye wapendwa, tutarudi tukijuta tukisema, laiti ningelijua ningemrudishia Mungu zaka na sadaka yake. Yawezekana mpendwa, mchana wa leo inafika sehemu ya kwamba umwabudu Mungu katika njia ya matoleo, lakini mpendwa, unashindwa, ama unaona kama haifai, ama unaona kama si kitu cha lazima, ama unaona kama unasumbuliwa katika kanisa. Wapendwa, hata watu wengine wamefika sehemu ya kusema tunatolea wachungaji wanaenda kula, tunatolea watu fulani wanaenda kuweka tumbo mbele. Wapendwa, itafikia sehemu tupoteze mibaraka ambao tungeng'ang'ania ya mbingu, tunaona kwamba tunatolea wanadamu. Esau alipoteza kwa sababu ya kufanya mchezo mdogo mdogo kwa maisha yake wapendwa, na baadaye alijuta na kulia na kusema laiti ningelijua. Wapendwa, mchana wa leo tunaweza tukapoteza hata watoto wetu kwa kile ambacho tunafanya leo, kile ambacho tunapanda leo, uwe mama uwe baba, kile ambacho unafanya leo kwa kanisa la Bwana, unaweza ukapanda mbegu ya mibaraka katika familia yako, au unaweza ukapanda mbegu ya laana katika familia yako. Wapendwa, tusiwaiona kwamba ni mchezo, hapana wapendwa, bali tujue kwamba kile ambacho unafanya leo ndio matokeo ya kesho. Kile ambacho unapanda leo ndicho utavuna nini kesho yako, ndicho utavuna wapendwa. Kama unatolea Mungu, kama wengine ambao nimefika wapendwa, wamefika sehemu ya kulalamika, wanasema ndarusia basacha bara yakuleba ikaya hakindu. Hakika wewe vile ambavyo unasema hivyo, laana unaikaribisha kwa watu wako wapendwa. Usipoishuhudia wewe, utashuhudia hata kwa watoto wako, hata wajukuu watafanya nini? Watashuhudia. Lakini utakapokumbatia mpendwa, ujue ya kwamba Mungu ametuita tutoe kwa ajili ya utume wake. Mchana wa leo wapendwa, na kuhakikishia kila ambacho utapanda leo kitakuwa ni baraka. Watoto wako watafaulu, biashara zako zitafaulu, hata wajukuu watabarikiwa kwa jina la Yesu. Hautakuwa unapoteza wapendwa kile ambacho unapanda leo. Sasa mchana wa leo, je, utasimama upande wa Esau ambaye alipoteza mpaka anarudi kulilia baba yake, na ili hali hata yeye mwenyewe alichangia kupoteza mibaraka ambayo alikuwa amewekewa kama mzaliwa wa kwanza. Wapendwa, inawezekana leo tupoteze watoto wetu, tuwapoteze kwa njia hiyo. Labda tunakosa kufanya wapendwa, hata kutoa. Leo hii unatarajia kwamba mtoto wako atasoma aje kujinufaisha katika maisha yake, lakini upate mpendwa, baada ya kusoma atarudi aje kufanya vituko hapo vya ajabu. Kwa mfano pale kwetu nikuja kuona wapendwa, mama mmoja ambaye alikuwa ukweli anasumbuka, anachoma mkaa. Huyu mama alisumbuka sana wapendwa, akichoma mkaa, anachoma mkaa, anasomesha mtoto, anamwambia mtoto wangu usome, uje kufaulu kwa maisha yako, uje kujisimamia kwa maisha yako, uje kusaidia familia yako. Anang'ang'ana huyu mama, anang'ang'ana wapendwa, anang'ang'ana, lakini mwishowe Baada ya kijana yule kumaliza form 4 kurudi, siku moja tunashangaa katika familia yake, walikuwa tu ni majirani si mbali, tunashangaa kwa familia yake maskari wanakuja hapo eti wanatafuta silaha, aliye nayo ni fulani. Hatukuamini wapendwa mpaka leo hii, na ikabainika kwamba ni mtu ambaye kwa kweli katika maisha yake ni jambazi na hujui, mpaka tukakuja kugundua kumbe ilikuwa inafika hata usiku mkikutana na wao sasa na marafiki zake wanaenda kazi, kama anakujua wewe ni fulani, wanakuketisha kwanza chini vizuri sana. Baada ya kuketisha chini, anasema huyu ni fulani, kwa sababu nimeshamgundua. Anawaambia hivi, huyu msimpige, mpige kama ni kofi moja ya kufa mtu akipiga. Wapendwa, hakuna aliyekuwa anaamini kwamba ingekuwa hivyo, lakini ona vile mama alikuwa anasumbuka pale ili mtoto wake afanye nini, wapendwa. Lakini mwisho imekuwa kitu kingine. Wapendwa, elewa hivi, baraka za watoto wako ziko mikononi mwako na mimi leo katika mchana wa leo. Elewa hivyo wapendwa. Wazazi ambao mko hapa mwelewe, ni baraka ambayo tutakuwa nayo kwa watoto wetu, ni sisi tunayo katika viganja vyetu na kwa mawazo yetu. Leo hii ukifanya kwa sababu ya kujilazimisha katika utume wa Bwana na kufanya kama hupendi, unapanda laana hata kwa watoto wako. Unapanda. Lakini utakapokuwa mpendo, unafanya kazi ya Mungu kwa mibaraka, ukijua kwamba ninamtolea Mungu, ninatolea kazi ya Bwana ifikie watu wengine wengi. Mchana leo nakuhakikishia kwamba wapendwa, watabarikiwa wana wako, watabarikiwa wajukuu, vilembwe na vilembe kweshe. Itakuja kwa historia kwamba mjukuu fulani aliyebarikiwa ni nani aliyesababisha. Watarudi waseme ni mzee Mambo babu, ni mama fulani boko. Kwa nini amebarikiwa leo hii? Ana gari, anatembea vizuri, labda hata ana nini, amejenga vizuri. Wapendwa, watarudi waseme zaka na sadaka aliyokuwa anatoa yule mama vile alikuwa mwaminifu, yule baba vile alikuwa mwaminifu, ndiye imeleta mibaraka katika nyumba yake. Wapendwa, katika mchana wa leo, ng'ang'ania mibaraka yako na yeyote asije akafanya nini, akakunyang'anya kwa jina la Yesu. Wapendwa, katika mchana wa leo napoenda kumaliza, naomba nizungumzie kisa kimoja ninapomaliza. Kwenye Mwanzo hiyo hiyo, hebu twende Mwanzo hiyo hiyo. Ninapomaliza mchana wa leo, Mwanzo 32:24 mpaka 26. Naomba msomaji mmoja unukuu maandiko, mtumishi wa Baba, kama umefika. Mwanzo 32:24 mpaka 26, ninapomaliza kwa kisa cha pili cha mtu ambaye pia aling'ang'ania mibaraka yake bila kuacha. Na mchana wa leo wapendwa, natamani tung'ang'anie mibaraka yetu bila kuchoka na bila kusita. Biblia inasemaje, mtumishi wa Baba, kama umefika? Mwanzo ni 32:24 mpaka 26. Pata Biblia ama mko mbali?
Kwa hiyo Yakobo akaachwa peke yake na mtu mmoja akashikana naye mweleka mpaka kulipopambazuka.
Asante mtumishi wa Baba, barikiwa kwa usomaji huo. Basi tunapata sasa Jakobo. Jakobo na yeye ilifika sehemu ambapo wapendwa, aling'ang'ania mibaraka yake vya kutosha. Sitaki nizungumzie historia hiyo kutoka nyuma, utaifuatilia kutoka juu, kutoka 32:1, hiyo Mwanzo 32:1 uendelee mpaka hapo ambapo tumenukuu, uiangalie vile ambavyo ilikuwa. Lakini ninachochukua hapo ni kwamba Jacob alifikia sehemu ambapo alipigana mieleka ama mweleka na malaika wapendwa usiku kote, na ilipofikia alfajiri, malaika akaona sasa kumepambazuka, na akaona bado Jacob anang'ang'ana na yeye, na anachoking'ang'ania si kitu kingine. Jacob alikuwa anang'ang'ana, anasema kabla uende mpaka ufanye nini? Unibariki. Kabla uende. Wapendwa, ng'ang'ania. Na alipong'ang'ana, Jacob akashikilia, akasema la, sitakuacha. Mpaka ikafika sehemu ambapo malaika yule aliona Jacob anamdhibiti. Biblia inasema akamtegua mguu wake.
Basi alipomtegua zile nguvu za Yakobo zikalegea, lakini bado angalia wapendwa, Yakobo anachechemea, lakini bado anasema kabla uende fanya nini? Na ukweli wapendwa, ndipo malaika aliposema sasa. Kuna mambo matamu yananifurahisha pale. Naomba uendelee mtumishi wa Baba kwa kusoma. Usikie alichokitenda pale. Soma mpaka 26 tumalize. Hey, kuna mambo matamu yananifurahisha katika mchana wa leo. Ndio msomaji.
Yule mtu alipoona kuwa hawezi kushindana, aliguza kiungio cha nyonga ya Yakobo, kwa hiyo nyonga yake ikateguka.
Hey. Hey. Ndio. Ehe.
Wakati alipokuwa akishikana mweleka na yule mtu, ndipo yule mtu akasema, niache niende, kwa kuwa ni mapambazuko.
Ndio. Eh. Ehe. Ndio.
Lakini Yakobo akajibu, sitakuacha uende usiponibariki.
Eh. Amina 27.
Yule mtu akamuuliza, jina lako nani?
Eh. Tulia hapo mtumishi wa Baba. Ai. Huyu ni malaika anamuuliza jina lako nani? Akamwambia mimi naitwa Yakobo. Akamwambia hivi sasa, anatoa mibaraka. Hautaitwa nani tena?
Yakobo.
Badala yake utaitwa nani? Uliyebarikiwa. Kanisa la Bwana mchana wa leo, kama unaweza ungana na mimi katika mchana wa leo, hatuna muda wa kupoteza kwa wakati huu, tuna muda wa kung'ang'ania mibaraka yetu. Na hii mibaraka yetu ili tuing'ang'anie mpaka tuwe waaminifu kurudisha zaka na sadaka kwa Mungu wetu wa mbinguni. Kama ni ombi lako katika mchana wa leo wapendwa, kwamba natamani ning'ang'anie hii mibaraka, na kwa kuwa mbingu iko tayari kunibariki, ninasogea mbele za Bwana ili anapotoa mibaraka niipate. Na yawezekana mpendwa, pia katika maisha yako ya Ukristo hujawahi gundua kwamba kumbe mibaraka sehemu ambayo ipo ni sehemu ya zaka na sadaka ya Mungu. Hujawahi gundua, lakini mchana wa leo una ombi hili kwamba kwa kweli sasa nimegundua, nami natoa maisha yangu kwa Kristo, niyasalimishe miguuni pa Yesu, kama tulivyoimba wimbo wetu namba 46, miguuni pa Yesu. Leo hii mchana wa leo nasalimisha maisha yangu miguuni pa Yesu, ili anapotoa mibaraka akiwaletea watakatifu walionyoosha mikono yao, walio na nia vile vile ya kunyoosha mikono yao kwa ajili ya kazi ya Bwana, nami natamani sasa niwe katika mibaraka hiyo. Kama ni ombi lako mpendwa, mchana wa leo, tembea uje tuombe na wewe ninapoimba wimbo huu miguuni pa Yesu. Oresta, utanisaidia kuimba wimbo huo. Wakati huo, kama una maombi hayo mawili wapendwa, naweza ukatembea tuje ili tuombe pamoja na wewe. Na vile vile kama ungetamani katika maisha yako, labda kuna ugonjwa, labda kuna shida, wapendwa, Mungu wetu tunayemuomba hashindi na lolote. Mchana wa leo anaweza akakutendea na atakutendea. Unaweza ukaja mpendwa, tuweze kuomba na wewe. Miguuni pake Yesu.
Maneno yake tamu na niwe
Kila siku
Yesu